Ni nani? Eh?
Subiani.
Subiani. Jini Subiani, wewe ni wangapi kwa ukubwa kutoka kwa shetani? Wewe ni wa pili. Wewe ni jini la kiume la kike? La kike. Na anayefuatia kwa ukubwa ni nani?
Wengine walishatoka.
Eh?
Wengine walishatoka.
Walishatoka.
Ndio alikuwa makata alishatoka.
Alikuwa makata humo peke yako.
Niko peke yangu.
Lengo lako ni nini?
Hatutaki tukimwona naye.
Hamtaki kuona anazaa.
Ndio.
Utafanikisha sasa.
Hamna. Leo si nani alimwambia kuja huku.
Eh? Ulikuwa hujui kwamba anakuja huko? Ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui? Eh? Ungejua ingekuwaje? Wewe. Eh?
Usichoma basi.
Namchoma.
Ndio.
Nina kisu. Eh? Eh?
Wacha.
Kuna moto.
Ndio.
Uko wapi? Hebu nionyeshe. Uko wapi wa moto? Eh? Hebu nifuate, uko wapi? Eh? Hamna. Ukitoka kunaenda wapi? Kuzimu.
Ndio.
Haya, mkongolezeni toka. Bye. Mkongolezeni toka. Safari. Nasemaje? Bado upo? Eh? Shenzi wewe. Sirudi tena. Yaani ile bila kuchoka, hakuna kujifungua na pasuliwa operation. Mapepo mashenzi nyinyi. Takataka wewe bwana wewe. Subia. Ah? Bado upo. Pumbavu wewe. Kuzimu. Kimya, ondoka. Shenzi wewe. Binti yangu simama, Yesu amekufungua. Mpe Yesu makofi mazito. Nenda ujifungue. Simwache Yesu. Unapokaa huko ni washirikina. Wewe jini simama. Simama shenzi wewe.
Nasimama kabisa.
Wewe nifuate kabisa.
Nakupata.
Wewe unaitwa nani? Eh?
Nakupata kabisa.
Wewe ni nani kabisa?
Nitaka niondoke.
Unatoka ndio wewe nani?
Binti ni mkali.
Wewe unaitwa nani?
Binti ni mkali.
Mateso. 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 Mapigo. Mateso. Mapigo tena. Mateso. Mapigo tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwangapi?
Tulikuwa wengi.
Sasa mwangapi?
Niko mimi.
Wewe nani?
Maimuna.
Wewe ni jini la kike la kiume?
La kiume.
Kazi yako ni nini?
Ni kumtesa.
Wewe ni wangapi kutoka kwa shetani kwa ukubwa?
Wa pili.
Wewe unakaa wapi? Unakaa wapi?
Popote.
Popote tu. Na kazi yako kubwa kabisa ni nini? Kutesa wanadamu. Umemtesaje huyu?
Nilimtesa sana.
Umetesaje?
Sana.
Umemtesaje? Geuka hivi. Geuka hivi.
Nilimhangaisha
Umemhangaishaje? Moja.
sana.
Umemhangaishaje? Zungumza.
Moja. Funga uzao wake wote.
Hakuna kuzaa.
Komea mtoto huyu.
Amekuwa mtoto mmoja.
Akomea mtoto mmoja.
Akomea mtoto mmoja. Ana miaka mingapi mtoto sasa hivi?
Sasa huyu mtoto ana miaka 2.
Lakini hutaki azae.
Nilikuwa nataka azae kabisa.
Unataka azae kabisa, amekukosea nini? Maimuna amekukosea nini?
Kwani watu wakifarakana mnapata faida gani?
Tunafurahi
Furaha gani sasa?
kama ng'ombe ni milioni 3 tunachinja.
Milioni 3 kando.
Yaani mwanamke tu kukamata kwenda nyumbani, sisi tunashangilia
Kama ng'ombe milioni 3 mnachinja.
milioni 3 tunachinja kwa siku hiyo.
Milioni 3 mnachinja. Moja.
Umeshawahi kula ng'ombe kwa siku moja milioni 3?
Ay.
Ndoa ikivunjika sasa, sisi tunafurahia ng'ombe, tunaona kama kuku.
Mnafurahia. Na nyinyi mna ng'ombe huko?
Nyingi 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 nyingi, huwezi kuziona wewe, kwa kuwa wewe unamtumaini Mungu sana.
Ziko wapi hizo ng'ombe? Hizo Wewe ziko wapi ng'ombe?
Ng'ombe,
Mnazochinja.
yaani ng'ombe hatujui tu, ila hiyo siku waga zinapatikana.
Huwa zinapatikana.
Lakini sijui ziliko sasa, ila ng'ombe zinapatikana.
Zinapatikana. Anazileta nani?
Sisi unatuchezea tena sisi.
Kwani wewe mimi sio kuchezea, mimi kukuua.
Kweli kabisa unaniua, ninatoka leo.
Wewe unatoka.
Sikai kwa huyu binti.
Kai.
Sikai kabisa, maana walimchezea sana mama mkwe zake.
Umemchezea.
Walimchezea wakimhangaisha, wakimsema vibaya sana.
Unamhangaisha. Anayesababisha hayo ni nani?
Mimi Maimuna.
Ni wewe Maimuna. Unawaingia wakweze.
Huyu binti ameteseka, amevumilia mambo mengi.
Unajua leo Yesu anakuadhibu.
Kweli kabisa ananiadhibu.
Unajua unaonaje ukifa?
Ninakufa, sio kwamba nikiona, ninakufa kabisa. Sikai kabisa, ninakufa, sibaki hata punje.
Kwa jina la Yesu Kristo
Nakwambia huyu binti anaenda kukamata nyumba, watoto wa pesa.
aliyekufa msalabani kwa ajili ya mwanamke.
Nimefungua kabisa, nimefungua uzao wake.
Shetani, funga domo. Funga domo, Yesu ndo anafungua sio wewe.
Anafungua.
Kimya. Au sogea hapa. Sogea. Sogea. Kwa amri katika jina la Yesu Kristo. Na agiza malaika moto. Na agiza malaika upanga. Peleka kuzimu hii takataka. Ngoma zini kuzimu. Shimoni. Hakuna kurudi tena. Hakuna kuingia tena. Shimoni tena. Mapigo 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 mapigo. Safari. Kufa kichwa kwa upanga wa Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, you are set free. Mwanamke aliyekufa msalabani kwa ajili yako, sio mwingine, Yesu Kristo wa Nazareti anakusamehe dhambi, anakuweka huru. Hakuna pepo kubaki kuzimu. Yesu akifungua, amefungua. Kwa heri, toka kwa heri. In Jesus name. Thank you, Lord. Amen. Mwanangu Yesu amekufungua. Piga Yesu makofi. Mtazame wewe. Msogeze hapo. Msogeze. Hujanituma wewe kuhubiri. Takataka. Kimya. Kuzimu. Binti yangu anakuwa huru kwa nguvu za Kristo Yesu. Huru indeed. Sirudi tena. Mwachie in Jesus name. Thank you, Lord. Amen. Simama. Njoo. Chukua kanda mbili zako, ziko wapi? Tazama zimesambaratika hapa. Devil, mpeni kanda mbili binti basi. Devil, takataka roho, takataka wewe, pepo makoja, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Ngoma lizeni, mwachie mwanangu. Ardhini, you are back on the floor. Mapigo makali ya Kristo. Kaushwa moto.
Waka moto mwili mzima. Piga moto kabisa. Waka moto kwa jina la Yesu Kristo. Piga moto. Nenda. Sogea. Devil. Devil. Unajifanya lutome. Ah? Ninakuuliza. Wewe unajifanya ngosha. Unajifanya nganga. Ah? Ngombolezeni. Potea. Potea. Ninasema amri ya jeshi la Bwana Yesu Kristo Nazareti haipingwi. Ukijaribu kupinga unakufa. Salama yako kuondoka kuzimu, shimoni. Nenda shimoni. Ngombolezeni shimoni, nenda. Taka taka wa roho wewe. Mateso. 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 Iwe ni kama shina nyongwa inapiga radi. Damu ya Yesu, achana naye. Iwe ni kama shina nyongwa. Iwe ni kama shina kufa. Na giza la moto. Na giza la panga. Sambaratisha kama inafanya mipango kwa ajili yako yule mwanamke. Piga moto. Piga moto. Piga moto. Unamwabudu anawaka moto. Unamtegemea anawaka moto. Unamwabudu, piga moto mzima. Piga moto mzima giza. Piga Maimuna. Piga Subiani. Piga Matata. Piga jini kifaru. Piga chini chake. Kuzimu. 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 Na kufunga kwa minyororo ya moto wa Roho Mtakatifu, na hautarudi tena. Mapigo makali moto. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Usirudi tena. Kweli takataka roho. Chini ardhi. Chini ardhi. Chini ya ardhi. Nenda. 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 Msogeze huku maiki yangu usisumbue wewe. Msogeze. Kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo anaweka huru. Nasema nafunguliwa. Dhambi inaondoka. Huo mlango unafungwa. Kwa damu ya Yesu. Kabisa. Toka. Ila uhakika msalabani. Kwa ajili ya mwanamke. Pigizwa kabisa. Kwa heri.
Narudishwa huko.
Kwa heri. Kuzimu kambo inakufa. Nasema kambo inavamiwa. Mapigo tena. Piga moto mpaka mwisho. Piga mpaka mwisho. Piga mpaka mwisho. Piga moto. Piga mpaka mwisho. Piga moto. Piga mpaka mwisho. Piga moto. Pigizwa. Piga moto. Pigizwa. Piga moto. Pigizwa. Piga moto. Pigizwa. Pigwa. Pigizwa. Pigwa. Pigizwa. Pigwa. Pigizwa. Pigwa. Pigizwa. Kuzimu. Kuzimu. Nenda. Kufa. Katika jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani, jina Yesu Kristo.
Kwaheri.
Kwa nini huyu?
Kwaheri.
Kwa nini?
Kwaheri.
Baba, baba, baba,
Pepo kifafa. Pepo lusoro. Pepo kifafa. Nasema pepo kifafa. Mateso. Mateso. Safari. Pepo kifafa. Piga moto. Chini kifafa. Piga moto. Chini kifafa. Pigwa. Chini kifafa. Piga moto. Chini kifafa. Pigwa. Chini kifafa. Pigwa. Chini kifafa. Pigwa. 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 Mshirika ananena kwa lugha. Washirika wangu wamejaa roho. Washirika wangu wananena. Tumweke na mzee wa kanisa. Ananena sana. Linaongea lugha ya kusini. Na wewe ndio mnafanya hivyo. Nianza kuongea lugha ya Kiswahili. Pole, mtu pala taloa watu wa Mungu. Yatakushia maji. Pole. Ndio hivyo. Msogezeni huku. Amevaa vizuri. Kwa Dar es Salaam hiyo ni shahidi. Washirika wako wanavaa hivyo hivyo. Na mchungaji wao anawaambia vaeni hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Zungumza Kiswahili. Ongea Kiswahili. Ongea lugha unayoelewa. Unasemaje? Takataka roho unasemaje? Anaongea English. Ndugu yake nani? Kifafa cha mimba hicho hapo. Kifafa cha mimba ni pepo. No, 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 no. Why? I fight, fight. I don't kiss it.
I don't touch
Washirika wa watu. Hamtaki. Hamtaki nini? Hamtaki nini? Hamtaki.
Tunamuwinda, lakini anajifanya yeye ndio yeye. Hakuna cha kutufanyia sisi, hakuna cha kwamba cha nini, hakuna. Pumbavu mdogo wake, pumbavu, pumbavu mdogo wake, mpumbavu.
Mdogo wake. Kwa nini mpumbavu?
Anatuletea upumbavu mdogo wake, tutamgeukia, tutamgeukia. Anajifanya ushenzi, yeye ndio. Mama yake alikuwa ameshindwa, yeye ndio amejifanya kumtimisha. Asubiri mdogo wake, tutamfanyia ushenzi ambao ameweza kufanyia sisi. Amejifanya yeye ndio yeye.
Niambie, mdogo wake amewafanyia ushenzi gani?
Anajua mdogo wake ndio amejiweka kumtimisha mama yake kabisa, alishindwa, yeye ndio amejiweka mdogo wake, yeye ndio amejiweka mdogo wake, yeye ndio mama asubiri sasa, asubiri, tutamtoka, tutamtoka, tutamtolea vitu ambao tulioliwekapo, tutalitoa hapo, tutalitoa hapo, tutalitoa, lakini mdogo wake tutamgeukia, mdogo wake yeye ndiye amejiweka, yeye ndiyo amejiona, yeye ndiyo yeye.
Amewafanyia nini? Yeye ndo amejiweka. Aha. Mweka ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Eh? Eh. Mtamgeukia kwa nini? Kwa nini? Simama hapa. Amejionaje?
Mama yake alikuwa ameshindwa kumtibisha, yeye ndio amejiweka kumzidi mama yake, hata dada zake wote amewazidi.
Eh. Anajiweka. Amewazidi.
Tutamgeukia, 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 tutamgeukia.
Mtamgeukia. Mtaweza. Yesu yupo. Yesu anakunyonga.
Dada yake Tutamgeukia yeye, tutamletea Yesu, tutamshukia kwa neema ya Mungu.
Yesu anakunyonga. Yesu anakunyonga. Huna uwezo wa kumgeukia.
Lakini dada yake hilo tutamgeukia, hilo tutamgeukia.
Huwezi. Leo unakufa.
Yeye ndio amejiweka, yeye amekuwa ndio yeye.
Amekuwa ndio yeye.
Tunamuona kila siku yupo kwake.
Wewe
Hatutaki atengeneze mji, lakini ni bingwa, yeye ni bingwa.
takataka. Kwa hiyo wewe tulia.
Huyo
Kwa hiyo
ni bingwa, anajiweka yeye ndio ni yeye.
nani huyu?
Mji anaongoza kama kawaida, kama yupo mwanaume anajiweka. Sasa hivi tulikuwa tunataka tumuue kabisa, tumuue kabisa, afe kabisa, hatutaki hata kuzaa kwake tu alikuwa anazaa kila kuzaa mapacha mawili mawili.
Huyu mwanamke. Huyu.
Hatutaki, hatutaki, na hatutaki, hatutaki, hatutaki hata kuona tu tena, tulitoka tumuue kabisa.
Yesu hamtaki.
Hata mimba tulimtolea ni mimba ikatoka tena la mapacha, tena akalikatokamo tena akabeba tena ni mimba tena akajifungua tena mapacha.
Ikatoka. Ikatoka. Akabeba ni mimba. Akajifungua.
Yeye ni mtu gani? Wengine tunahangaika na kizazi, yeye anazaa wawili wawili.
Anasema huyu.
Yeye ni nani kwa Mungu?
Huyu.
Asubiri sasa dada yake, tulimvunjia limji lake, limji lake tulimvunja, mume wake tukamuonyesha madawa na akashika na wakakuja kubomoa bomoa hadi
Mlimvunjia. Mmelivunja. Kifafa cha mimba wanakitaji hichi hapa.
wakabomoa na wakabomoa na kweli na walitoka, lakini alijiendekeza na kuzidi kujijenga limji na mpaka na watoto hadi leo wanaendelea.
Kifafa cha mimba. Leo pepo unatoka. Nasema hivi, kwa amri ya jina la Yesu Kristo unatoka.
Hatutaki, hatutaki sasa, hatutaki.
Unatoka. Na wala hautaenda kwa mdogo wake.
Sasa hivi ni moyo tumeshamwekea na kuwa linakumbuka kila siku, linakumbuka limoyo, linakumbuka, linakumbuka, anadondoka.
Yesu anakuondoa. Inazunguka. Inakumuta. Yesu analirekebisha ile moyo. Adondoke sasa.
Hatutaki, hatutaki hapo nawe mtu mwingine.
Sasa mbona unalia sasa?
Sasa hatutaki, tuna hasira, tuna hasira, tuna hasira, tuna hasira na mdogo wake.
Mbona unalia? Mbona unalia? Hasira na nani? Na nani sasa? Na nani?
Kwa nini amejifanya yeye?
Amefanyika.
Mama yake kabisa alikuwepo kabisa wa kumzaa, alikuwa anamuita kabisa mama yake, alikuwa anamuita, lakini mama yake alishindwa, alishindwa, akamwacha kama alivyo, na tukaendelea kumtesa hivyo, akawapo na mjomba zake, na wenyewe tukawapo na wenyewe,
Alishindwa. Mnatesa. Yesu anamfungua. Aliyekufa msalabani kwa ajili yake anamweka huru.
lakini mdogo wake namuona, namuona.
Ni mwanaume wa wanaume, ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Hakuna takataka yenye uwezo kusimama. Yesu ni moto lao. Piga moto kwa kifafa, piga moto. Songa pigwa kwa kifafa, pigwa kifafa, pigwa chuma chake, pigwa chuma chake. Safari, safari, pigwa kwa mwanamke, pigwa takataka wakubwa.
Hadi huyu. Na hili ni mkono wake nimeshalifunga. Akifanya kimbelembele kila ninapofunga anakata.
Niletee mtu wa Mwanza.
Kila ninapofunga anakata.
Huyo baadaye, huyo ni wa hapa, huyo ametoka mbali.
Kila ninapofunga anakata. Na hili mkono lake nimelifunga. Hawezi hata kukata kitu.
Hapo. Nitazame.
Fanya kimbele.
Umeshindikana Mwanza.
Mwanangu tu.
Umekutana na amri nyingine. Hapa ni mwisho wa mashetani.
Wataniua.
The battle line. The devil can't cross it. Ule mstari wa vita. Shetani avuke. Acha mji wake. Acha mji wake. Acha mji wake. Acha ndoa yake. Huu ni mstari wa vita. A drawn by the from the heaven. Ni mstari wa vita umechorwa na Yesu mwenyewe. Hakuna pepo kukatiza. Kuzimu nenda. Kuzimu nenda. Nasemaje? Umekuja kichawi. Umekuja kiganga. Kuzimu. Namna moja. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Mume wake yuko wapi? Unajua umempandia pepo kupitia jasho.
Umempandia kupitia jasho. Nitoka makahaba. Msubiri hapo. Come on, come on. Safari. Msogeza. Kaa hapo, msimpe kitu kijana. Msogeza.
Baba!
Come on, sogeza. Ilikuwa ni roho ya kumuua kabisa. Ni roho ya mauti.
Baba!
Afe muhuni mwingine achukue mji. Ndio hii pepo.
Baba! Baba!
Acheni vijana kujichanganya.
Nimeshawapa kila kitu. Nimewapa ndoa.
Mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, pigo mauti, pigo mauti, pigo mauti.
Nimewapa
Au safari, safari, jini mauti, kufa wewe, kufa wewe, kwa heri.
Baba. Watu wangu si watateseka. Watu wangu si watateseka.
Kimya au
Watu wangu watateseka. Watateseka mno.
takataka wa roho wewe.
Watateseka mno. Watateseka mno. Watateseka. Baba, njoo.
Ungelikuwa Msukuma ungeelewa.
Kwa nini unakataa?
Wasukuma na lugha moja nasema
Huyu mtu.
kusongerejiwa. Kiswahili chake ni nini? Eh? Yaani ana mapepo yamepewa maelekezo. Afe kifo cha aina gani? Cha kujinyonga. Muhuni mmoja achukue mji. Na wewe muhuni akichukua mji anakuua wewe, achukue mali. Kwa hiyo mapigo chini, pigo mauti, pigo chawi, pigo mizimu mauti, pigo mauti, pigo mauti, pigwa, pigo moto, pigo huru. Au kila kambi na kati kama Kristo. Kila kifungo vunjika. Kila neno vunjika kwa damu ya kondoo. Kila kifungo vunjika, vunjika. Jinote piga moto. Jinote piga moto. Jinote piga moto. Sogeza mama kule kwanza. Nimshughulikie huyo mama.
Baba, wanataka kuniua.
Jini mauti. Mbebeni msimburuze. Msimburuze. Bebeni basi.
Baba, wataniua njoo.
Akina mama hawezi kubeba.
Njoo, njoo, njoo.
Peleka basi kule.
Baba, baba.
Kina mama simwende Roma ngako. Kule hakuna maombezi kule. Jini mauti, piga moto. Jini mauti, pigizwa. Jini mauti, piga moto. Jini mauti, pigizwa. Jini mauti, kanyagwa. Jini mauti, paralisi, pigwa. Paralisi, pigizwa. Paralisi, pigwa. Tandikwa, pigwa. Kamba shina nyumba. Vikao vinakufa kwa damu ya Yesu. Vikao vyote ambavyo vinakaa kwenye maisha yako vinanyongwa na jirani. Na jirani, pigwa radi za mwana kondoo. Pigwa radi za Yesu. Pigwa radi, pigwa, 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 pigwa radi za mwana kondoo.
Njoo baba, njoo.
Damu ya Yesu inafanyika maisha yako.
Njoo, njoo baba.
Damu ya Yesu inafanyika radi kama zuia kule. Damu ya Yesu inafanyika radi. Nasema radi za mwana kondoo. Nasema radi. Damu ya Yesu, pigwa radi za mwana kondoo. Pigwa radi. Pigwa, pigizwa, pigwa, pigizwa, pigwa, pigizwa, pigwa, pigizwa. Uchawi wako unakufa katika jina la Yesu Kristo. Uchawi wowote unaopanga mtoto, uchawi unakufa. Nasema uchawi unakufa. Nimepewa amri, nitakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, nitakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Uchawi wowote unanyongwa. Kwa heri, kwa heri, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru. Mapigo moto, pigizwa, piga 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 moto. Kwa jina la Yesu Kristo, kikosi chote cha kuzimu kinakufa na kikao cha damu. Kikosi chote cha kuzimu kilichopanga maisha yako, kukuua maisha ya binti, kinakaulishwa kwa damu. Vijana, nikwambie, Mungu ananiambia hivi, yule binti ninavyoomba hivi anahangaika. Ukiendelea kujichanganya na kugeukia wewe anakuua. Alikuwa na lengo la kuua huyu achukue mji. Sasa anajua ameshindwa, anakuua wewe.
Ukose wote. Maana huyu akose na ni akose. Mateso, mapigo, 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 mateso, mapigo. Kila watu. Jino chako. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Nina amri ya kuua kila kazi ya kuzimu. Nina amri ya kuteketeza vikundi vyote vya kichawi. Ninayo amri ya kuhamisha makao yote ya shetani. Teseka, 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 mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo. Kuzimu, kuzimu haraka. Nenda kuzimu, nenda kuzimu. Achia mji wake, achia mji wake, aje huko, achia mji wake. Hapo ndo huko anaruhusiwa kuja. Achia mji wake haraka, achia mji wake haraka, achia mji wake haraka. Teseka, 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 kila kamba inakatwa kwa moto wa Kristo, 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 kila kifungo vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Pakaje, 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 pakaje baba, pakaje baba, pakaje baba, pakaje baba, nimenituma, pakaje baba, nimetumwa na baba kabisa, sijajileta mimi mwenyewe, nimetumwa na baba, naye ameniambia
Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, takataka wa roho, kwa heri. Chomoka, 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 kuzimu, kuzimu nenda, mwache binti yangu, enda kuzimu, enda kuzimu, mateso, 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 mapigo, mapigo, grupu lote la mizimu, chawishwa, grupu la kichawi, pigizwa, grupu la kuzimu, paralyze, grupu la kiganga, pigizwa, pigizwa, vunjika, pigizwa,
anakuja mwenyewe, anasimama pakaje baba, nimeambiwa, nimepewa amri na baba.
takataka wa roho, kimya, ondoka, safari, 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 toka, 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 kwa heri, sirudi tena, kimya, ondoke.
Kufanya kwake
Yesu akukemee mwanangu huyu, kwa damu ya Yesu ninamfunika roho yake na mwili wake,
anasema naua, na nani umekamata hapa uwe sharti anyongwe huyu.
ninamnyunyuzia damu ya Yesu Kristo. Iwepo dhambi, dhambi inaondoka. Yesu anamsamehe dhambi na anamfungua. Chini nyoka pigizwa, chini nyoka pigwa, chini nyoka pigizwa, chini nyoka pigwa, chini nyoka pigizwa, chini nyoka pigizwa, chini nyoka pigwa, chini makata pigizwa, chini maimuna pigwa, Freemasoni pigizwa. Nasema na jini opatiki, nasema na jini jamii opatiki. Mateso, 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 mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo. Awe huru, awe huru, huru, huru. Kwa heri, kwa heri, kwa heri. Kimya, kuzimu nenda katika jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani, jina Yesu Kristo wa Nazareti. Mwanangu Yesu anakusamehe dhambi, anakufungua, usitende dhambi tena, lisije likakupata kama Yesu. Yesu amekuponya wewe, huru, huru, huru. Wewe sogea hapa, takataka wewe.
Mboni. Unajua huyo binti alifikia hatua huu ulokole huu mpaka anaweza kutafuta sana. Ndio pepo limemtumikisha. Msogeze. Kuzimu. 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 Kwa heri. Sio tena. Kwa heri. Takataka wa roho. Sogeza mkono. Basi. Sogeza. Taka Mungu. Mungu mrudishe nyuma kidogo. Kwa amri katika jina la Yesu Kristo na kwa damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya mwanamke, jini, pepo hauna nafasi kukaa ndani yake, na mji wake unaachia, na huyu amemchagua Yesu Kristo, hatakufa, ataishi mpaka wakati wake Yesu Kristo atakapotaka mwenyewe, sio pepo. Kwa hiyo agano lako nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Patano lako linavunjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mipango yako yote inakufa. Mipango yote inakufa kwa damu ya Yesu Kristo. Huyu binti anawekwa huru kuanzia sasa. Usirudi tena. Kwa in Jesus' name. Amen. Mwanangu Yesu amekusamehe dhambi. Weka huru. Thank you Lord. Amen. Simama. Mpige Yesu makofi. Simamishie kijana. Huyu kijana ametoka Mpanda, ujue. Kuja kuombewa tu, sio kingine. Mke wake yuko wapi? Mke yuko wapi? Ndio huyu mke wake. Nilipomwombea tu, nilipokuombea wewe, mume wako anataka hela. Amekwambia?
Aliniambia, amesema anapata.
Mungu alikwambia. Mgeukie Mungu sasa. Nenda kakae mwanangu. Devil, msogeza hapa. Afilisike huyo. Hauna haja ukakwe mtoto. Mwachie mwanangu. Nasemaje? Mwachie kijana. Kwa heri. Kwa heri. Toka. Agano ulilofanya ili kumtesa Yesu analivunja. Mikataba yote uliokuwa umeingia ili kumharibu mtoto, Yesu anaiua hiyo mikataba. Kama uko uchawi au uko uganga, Yesu anauondoa. Laana yoyote Yesu amefanyika laana. Huyu mtoto anabarikiwa kuanzia leo. Takataka wote wa kuzimu msirudi tena. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Gonga zini. Toka. Toka. Na kwa jina lipitalo majina yote, jina Yesu Kristo peke yake mbinguni na duniani. Kijana anaitwa nani? Rafael. Yesu amekusamehe dhambi, amekuokoa, amekufungua. Umwabudu yeye milele katika jina lake Yesu Kristo. Thank you Lord. Amen. Simama kijana, Yesu amekuweka huru. Piga Yesu makofi. Maisha yako yamebadilika mwanangu. Nenda kakae. Sogea wewe. Napiga kelele. Sogeza mtu kifafa. Devil. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Baba yako kwangu ni mpumbavu. Ninazo power kuliko Mashetani wote nimekabidhiwa na Yesu Kristo. Hakuna ubishi. Hakuna ubishi. Nasema hakuna ubishi. Kuzimu nenda haraka. Kwa amri ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Takataka wa roho nini? Kuzimu. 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 Gongo lizimi. Gongo lizimi. Mgongo chini leo. Potea. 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 Mwanangu, kale kabinti ni okatiki. Unajua okatiki? Okatiki unawajua? Okatiki ni zaidi ya Freemason. Freemason mpaka ujiingize wewe. Yaani mpaka ujiingize. Okatiki wanakutengenezea matukio wanavyotaka wao. Ni ngazi nyingine ya uchawi. Kwa heri. Takataka roho. Kuzimu. Kwa heri. Takataka roho. Kwa heri. Nasemaje? Wewe chumba giza. Kwa heri. Takataka roho. Usijaribu kurudi tena. I command you devil. Come out from. Come out kwenye moto wa Kristo. Come out. Toka Yesu tena. Funguka mwanamke. Yesu akusamehe dhambi. Aliyekufa msalabani kwa ajili yako anakusamehe dhambi zako. Usitende dhambi tena. Mfuate Yesu Kristo milele. Hautakuwa chini ya kifungo tena. Amen. Pigia Yesu makofi. Pepo kifafa, kuanzia leo hii haiko chini yako tena. Yesu Kristo mvunja milima ana haja naye. Kama mlishindwa kumuua kabla hajakanyaga hapo, kwa sasa mnakufa ninyi wenyewe. Na kwa damu ya Yesu Kristo, hilo agano mliloingia na ukoo wake na yeye mwenyewe, Yesu analivunja, halipo tena. Na kwa damu ya Yesu Kristo kifungo chochote kinavunjika, mkataba wowote mliokuwa mmeingia kumtesa Yesu anauvunja. Yesu anauvunja. Na kamba yoyote mliokuwa mmemfunga Yesu anaikata. Yeye ndiye mwanaume kati ya wanaume. Yeye ndiye mfalme kati ya wafalme. Yeye ndiye Mungu kati ya miungu. Na yeye ndiye Bwana wa mabwana. Kuanzia leo huyu sio wa kwako tena, na hautamwangusha kifafa tena. Malaika wa moto wanamlinda, hautaweza tena. Pole mwanangu, mwacheni aende ardhini, hao mate mwacheni, pole hayo mate kugusagusa, mwache huyo ndo anaenda hivyo. Hakuna kuwasaidia kina mama. Watu wa Mungu, mbona mnakuwa hivyo? Sasa anafua, simameni sasa. Madani yenu watu wakufunga. Mfungeni miguu.
Mdomo wake ndio atakukoma. Mdomo
Funga miguu wewe.
wake akajifanya, mdomo wake ndio tutamgeukia, ndio tutamgeukia, mdomo wake ndio tutamgeukia.
Fanya urembo kwenye pepo. Ah!
Amejifanya yeye ndio kitu, amejifanya yeye ndio kitu, amejifanya yeye ndio kitu.
Anameremeta. Imeni basi. Anameremeta.
Baba yake amesema umuite wewe.
Kuanzia leo tena
Eh?
Baba yake amesema umuite wewe.
amejiweka mkini, tena amejiweka yeye ndio yeye ndiye, tena
Ah, nimwite mimi.
Ndio.
amekuwa mkatili.
Sasa huyu ataitwa Emanuela.
Kipindi hiki amekuwa mkatili. Tulipofanya upelelezi tukaambiwa anaenda kwenye maombi,
Amina.
Maana Mungu pamoja na wewe.
tunaambiwa anaenda kwenye maombi, tukaambiwa anaenda kwenye
Amina.
Tayari umemzaa ukiwa na Mungu.
maombi, tulifuatilia,
Amina.
Wengine uliwazaa ukiwa na mateso na hirizi tumboni.
lakini mdogo wake ndio amemsimamia.
Sasa huyu ndo amezaliwa hirizi hazimo tumboni.
Mama yake wa kumzaa alishinda,
Amina.
baba yake wa kumzaa, wajomba
Anaitwa nani?
Emanuela.
zake walijifanya, lakini walishindwa.
Emmanuel. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Yeye ndio amejiweka.
Emmanuel. Damu ya mwana kondoo inakufunika na kutakasa.
Alipoponesha mtoto wake, na yeye akajiweka kama mtumishi na baba yake, lakini yeye ndio tumemwambia kuanzia leo, hataanguka kifafa, hataanguka,
Wewe ni mhubiri mkubwa duniani. Kwako pepo zitanyongwa, kwako watoto wataokolewa, na kwako mataifa watamjua Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana wa mabwana. Na kwa jina la Yesu Kristo, mtoto Emmanuel, umebarikiwa na Yesu Kristo.
hataanguka, hakuna hata siku hii mchungaji, hata siku moja hataanguka kifafa tena, hataanguka.
Amen.
Tumetoka, kwa heri kabisa, hataanguka, hataanguka.
Kwa heri. Kwa heri.
Atakuja athibitishe na yule aliyewaleta huku, ataenda kuwasimulia huko nyumbani kwao, lakini mdogo wake ajua nao msafara, mdogo wake ndio tutashambuliana naye. Mama yake alishindwa, mama yake kabisa wa kumzaa alijifanya mjomba wake, tukamzidi,
Wewe pepo, pepo, muda wa kujadiliana na wewe umeisha.
lakini tumemwachia kwa heri, hataanguka, hataanguka.
Kwa heri. Kwa heri. Mungu alizidi.
Na limkono lilikuwa linauma limkono, lakini makazi amejifanya
Toka. Unasemaje? Yesu akukemee. Sio tena.
anafanya tu.
Nyamaza kimya, utoke. Funga mdomo wako. Katika jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani na hata kuzimu kuna jua. Jina Yesu Kristo wa Nazareti anatukuzwa milele na milele, na wala hatamwingia mdomo wake tena. Na agiza malaika moto, na agiza malaika upanga, mapepo wote hawa peleka shimoni, shimoni. Malaika Mikaeli, fuatilia hiyo kanisa kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Amen. Simama.
Amina.
Simama na pia kuna mambo ya kifafa, mfungue. Nyanyua. Sasa kijana, itabidi ubaki mpaka Jumapili, muondoke Jumatatu. Umeelewa?
Haya.
Vinginevyo unampoteza mkeo, kwa sababu sina haja ya kuongea kama kuchonganisha, lakini kuna muhuni ametengeneza chungu. Umeelewa? Alafu akafinyanga kama dongo ili kugeuza moyo wako na kumnyonga yule binti. Sasa ninasema hivyo kwa sababu gani? Wana tabia ya kwenda kuchochea tena. Maanake kesho ni muombeni, mtazame na Jumapili. Lakini mkitoka hapa mkienda mkakae angalau mwezi huu, mrudi tena mkague. Sawa? Unajua mafanikio yako yanakuja kupitia huyo binti. Unaelewa hiyo?
Ndio.
Mkiachana tu maisha. Unaitwa nani?
Nehemia.
Mwanangu, umekuwa mtu wa kuanguka dhambini mara kwa mara. Unaelewa?
Ndio.
Sirudie dhambi. Unasemaje? Nisubiri. Niwekee Mungu wangu. Chomeka pale. Mbona nimechomoa? Basi.